Mungu ana siri nyingi, na dunia ama ulimwengu haujajua siri za Mungu. Na ukiijua siri ya Mungu ndio kupiga hatua, ndio mwendo. Na ukikwama kujua siri ya Mungu, maana yake hakuna mahali utaenda. Na ndio maana kama ni msomaji wa Biblia utagundua maandiko yanasema nini? Mungu huwafunulia watu siri. Anasema mambo yale uliowaficha wenye nini? Umewafunulia watoto wadogo. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa siri. Nao kuna siri nyingi za ufalme wa Mungu, lakini kuna siri moja ambayo dunia imefichwa, na siri hiyo ndiyo majibu ya ulimwengu na ndiyo majibu ya dunia. Mungu ana siri nyingi sana ambazo zikifunguliwa ama zikafunuliwa kwa mwanadamu, mwanadamu maisha yake hayawezi kubaki kawaida. But there is a main secret. Kuna siri kuu moja ambayo siri hiyo ndio imebeba majibu na maisha ya wanadamu na bado imefichwa kwa wanadamu. Siri ya Bwana ipo kwao wamchao. Mungu akikupenda,
If God loves you,
moja kati ya kitu atakachokifanya kwenye maisha yako,
one of the things God will do to your life
atakufunulia siri, siri za ufalme wake.
will reveal to you a secret, secret of his kingdom.
Sema amen.
Amen.
Siri za ufalme wake.
The secret of his kingdom.
Wengi mnapenda kuzijua siri za shetani.
Many of you want to know secrets of Satan.
Amekufungaje fungaje?
How Satan tie you up.
Amekuzuieje zuieje?
How Satan stop you.
Amekukwamisha kwamisheje?
How Satan hindered you.
Ilikueje kueje mpaka ukawa jinsi ulivyo, ama familia yenu ikawa ilivyo.
What happened, you became the way you are. Or how that became what it is.
But this is what I can assure you.
Naweza kuhakikishia kwamba
The secret of God is beyond the secret of Satan.
siri za Mungu ni zaidi ya siri za shetani.
Mungu akikufunulia siri yake, maanake ametegua mitego yote ya shetani.
When God opened his secret, that means has moved all the traps.
Oh my God, siri moja ya Mungu inaweza kukutoa kwenye vifungo 5,000 vya giza.
One secret of God take you out of 5,000 bondage.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Mungu akikupenda, mwambie jirani yako, Mungu akikupenda atakufunulia siri yake.
If God loves you, if God loves you, will open his secret.
Na siri yake ina nguvu zaidi ya siri za wachawi.
And his secret is strong, is more stronger than the secret of wizards.
Sema amina.
Say amen.
Mimi kazi yangu hapa ni kukuacha kwenye hamaki.
My work here is to keep you in suspense.
Yes, kwenye hamaki ya kutamani kuzijua siri za ufalme wa Mungu.
My work is to keep you in suspense to know the secrets of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya kazi yangu ni kukuacha kwenye hamaki.
My job is to live in suspense.
Lakini hii moja kubwa nitaisema leo.
But the major one I'm going to speak today,
Na hii itakusaidia kujua ya kwamba we ni mtu wa pekee na wa thamani sana katika jina la Yesu.
this will help you to know you are the most unique person in this world.
Haleluya.
Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
So siri za Mungu ziko kwa wamchao.
So secrets of God are with those who fear him.
Na Mungu akikupenda, si kabla hajakubariki atakufunulia siri zake.
And when God loves you, before he blesses you, will reveal his secrets.
Ndio maana Musa kabla ya Mungu kwenda naye alimwambia Mungu, kama nimepata neema machoni pako, unifundishe njia zako, unifundishe wewe, nifunulie mimi kukujua wewe.
That's why Moses, before God went with him, he told God, if I have a grace upon you, teach me your ways. Teach me your ways. Reveal for me to know you.
Now there is one major secret of God
Sasa, kuna siri moja kubwa sana ya Mungu
since the creation of the universe.
kutoka kuumbwa kwa dunia.
Hii siri imechanganya watu wengi akili mpaka na leo.
This secret has confused many people hitherto.
Na watu wakijua siri hiyo, maisha yao lazima yabadilike.
And when people know this secret, their life must change.
Watu wakijua siri hiyo, hatima zao lazima zipige hatua.
If people know this secret, their destinies must move forward.
Na kwa bahati mbaya, asilimia kubwa ya watu wa dunia hawajui siri hiyo.
And unfortunately, large percent of people in the world, they don't know this secret.
Wengine hata wako makanisani, lakini hawajui ni siri ya Mungu.
Some in churches, but they don't know this secret of God.
Sasa nisikilize, nitakusaidia.
Now listen, I'm going to talk to you.
Twende kwenye kile kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza ule mstari wa
Colossians chapter 1.
siri ile iliyofichwa tangu zamani zote,
The mystery which has been hidden from ages,
tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake,
from all generations, but now has been revealed to his saints.
ambao Mungu alipenda kuwajulisha
To them God willed to make known
jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa,
what are the riches of the glory of this mystery among nations,
na huo ni Kristo ndani yenu.
which is Christ in you.
Oh my God.
Amen.
Dunia haina majibu kwa sababu haijamjua Yesu.
The world has got no answers because it does not know Christ.
Unanisikia kitu nasema?
Do you hear what I'm saying?
Okay, utaniuliza, do you know? Listen. Yesu ni siri
Jesus is a secret among the Gentiles.
kwa mataifa.
Sio sasa, even before he came.
Not now, hata kabla, before he came.
He was a secret even for Satan.
It was a secret even to Satan. Hata kwa shetani alikuwa ni siri.
Oh my God. Hujasoma maandiko? Kabla ya kuzaliwa kwa Yesu kuna kipindi cha zaidi ya miaka mia ngapi?
Before the birth of Jesus, there is a vacuum of more than 400 years.
400 na hapakuwa na nabii yoyote, hapakuwa na kiongozi yoyote.
There was no prophet. There was no leader.
Watu walikuwa wanatumia back histories,
People use the
historia zilizopita.
past time, the past events.
Unamsoma Isaya, unaishi sawasawa na Isaya alivyosema.
They read about Isaiah, they live according to what Isaiah said.
Unaenda kwenye vile vitabu vyote wanasoma.
You move to all the 5 books.
Mungu alikuwa kimya kwa zaidi ya miaka yote hiyo.
God was silent for more than all those years.
Na mimi naweza nikakuhakikishia Mungu alikuwa kimya sio tangu miaka ile 400, tangu anguko la Adamu na Eva.
And I can assure you, God was silent not from those four, from the fall of Adam and Eve.
God was silent, designing a new strategy.
Mungu alikuwa kimya, akitengeneza mkakati mpya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Akitengeneza mfumo mpya namna gani atawakomboa wanadamu.
He was making a new system, how to save men.
Kwa hiyo Yesu Kristo akafunuliwa kama siri ya Mungu.
So Jesus Christ revealed the secret of God.
Akafunuliwa kama siri ya Mungu moja kwa shetani mwenyewe.
Was revealed the secret of God. One, to Satan himself.
Shetani mwenyewe alishtuka.
Satan was shocked.
Akasema hii system sijaielewa vizuri.
He said, I don't know this system.
Hii ni nini hii?
Satan asked, what's it?
Na ndio maana alipopata nafasi ya kushughulika naye alishughulika naye.
And that's why when Satan got a chance to deal with him, we dealt with him.
Lakini haikuishia hapo.
But it did not end there.
Angalia Mtume Paulo anavyosema.
Look what Apostle Paul is saying.
Anasema siri hii ni Kristo ndani yenu.
It says, this secret is Christ inside of you.
Naomba unisikilize kanisa. Kuna watu leo wanakufa na kansa
Listen, church. Some people today die of cancer because they don't know Jesus.
kwa sababu hawajamjua Yesu. Kuna watu leo wanakufa na ajali
Some people today are killed by motor accident because they don't know Jesus.
kwa sababu hawajamjua Yesu. Kuna watu leo ndoa zao zinaharibika, halo, kwa sababu hawajamjua Yesu.
Some people's marriages are broken because they don't know Christ.
Anasema siri hiyo ni Kristo.
He said, this secret is Christ.
Ukisoma Wakolosai yote sura ya kwanza na ya pili,
If you read the whole book of Colossians chapter 1, chapter 2,
the main emphasis,
the main theme,
msisitizo mkubwa ni kusisitiza ya kwamba Christ is a secret.
msisitizo mkubwa, is to reiterate that is a mystery, is a mystery.
Ni siri, ni siri. Na ndio maana ukimjua yeye umejua vyote.
And this, if you know him, you have known everything.
Hamna kitu umejua kama hujamjua yeye.
Nothing that you know, if you don't know Jesus.
If you know Christ, you know everything.
Ukimtambua Yesu, umejua kila kitu.
Na kuna watu leo na kuandaa ili tunapoenda kwenye maombi ya vita ujue wewe ni nani kwenye ulimwengu wa roho.
So there are people today who have to understand
Kuna kitu umejua ambacho wachawi hawajajua.
you have known something the witches don't know.
Kuna kitu umejua ambao wapunga pepo hawajajua.
There is something you know exorcists don't know.
Mimi sijui kama naongea na Wakristo wanaoelewa.
I don't know if I talk to people understand.
Oh, do you know?
Unajua,
Unaweza kuwa umekaa hapo unafikiri Yesu ulikuwa unamjua unavyomjua. Nataka ujue kwamba Yesu ni siri.
I don't know that Jesus is a mystery.
Kumjua wewe tu kutokea umemjua ukachukulia ni kitu cha kawaida, usifikiri ni kitu cha kawaida.
From the time you know him, don't take it for granted.
Hiyo ni siri ambayo mataifa wamefichwa, wafalme wamefichwa, maprofesa wamefichwa, madaktari wamefichwa, wabobezi wa dunia hii, wagunduzi wa mambo wamefichwa, lakini yamefunuliwa kwako wewe uliyemjua yeye.
This is a secret that is hidden to Gentiles. Kings were hidden. Professors don't know. The doctors are hidden. The innovators have been held. It's revealed to you. Amen.
Anasema siri hiyo ni Kristo.
Is this secret is Christ.
Angalia namna ulivyo salama kwa kuijua siri hii.
See the way you are safe for knowing this secret.
Kama na mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Hiyo ni moja ya siri nataka nikupe.
This is one of the secrets I want to give to you.
Yamkini hujasoma, yamkini kuna vitu hujui.
Peradventure you have not read. Peradventure there are things you don't know.
Lakini ukimjua Yesu umejua vitu vingi, umejua kitu kikubwa kuliko unavyofikiri.
But if you know Jesus, you have known many things. You have known something very great than you can imagine.
Nikupe siri ya mama mmoja ambaye alikuwa amekaa tu akashangaa kitu kinapiga kichwani kwa mume wake.
Let me give you a secret of one woman who was just there. He was surprised something hitting the head of the husband.
Pum! Pum!
Pooh, like that.
Na ni mtu wa kanisani na ni mtu wa dini.
This was a person of religion.
You can be a normal Christian and you don't know Christ.
Unaweza kuwa Mkristo wa kawaida lakini humfahamu Yesu.
Shetani hatuonei wa Kristo kwa sababu hatuna nguvu.
Satan does oppress us because we don't have power.
Shetani anatuonea wa Kristo kwa sababu hatujamjua Kristo.
Satan oppresses us because we don't know Christ.
Kuna siri juu ya Kristo hatujaitambua.
There is a secret about Christ you don't know.
Tukijua siri ndani ya Kristo tutasimama hapa na kusema achia hiki, tunaharibu hichi kwa jina la Yesu Kristo.
If we know the Christ of Jesus, we stand here and say, let go that, let go that. Amen.
Nisikilize wewe.
Listen, listen.
Yule mama amekaa sebleni.
That woman was in the parlor.
It is a true story.
Ni hadithi ya ukweli kabisa.
Akasikia kitu kinapiga mume wake kichwa.
He heard something hit the husband in the head.
Pum!
Pop, pop.
Pum! Pum! Mara ya kwanza mume anashtuka.
The first time, the husband was shocked.
Anasema hichi ni kitu gani hiki?
He said, what is this?
Pum!
A second time, third time,
Pum! Mume anamwambia mke wake, niletee maji ya kunywa,
the husband told the wife, bring me a drinking water.
wananiua.
They are killing me.
Mama anakimbia kwenda kuleta, anaenda kuleta maji ya kunywa kwa ajili ya mume wake.
The woman went running, bring out a glass of water. Bring the glass of water to the husband.
Ili anarudi namna hii, akakuta marehemu kafa.
When the woman comes back, he finds the husband dead. Dead.
Mama huyu hakujua jina la Yesu.
This woman did not know the name of Jesus.
Wachawi walipoenda nyumbani kwake kwa ajili ya kuchukua roho ya mume wake.
When the witches went to his home in order to take the soul of the husband, there are things you rebuke just normal.
Kuna vitu ulivikemea kawaida kawaida, lakini zilikuwa ni hatari za kutosha, ambazo ni siri tu.
But those who are in danger,
Ungefunuliwa siri ya namna ambavyo adui alikuwa amekusudia kukumaliza.
if only to reveal to you how the enemy want to finish you up.
Huyu mama alikuwa hajui kwa ajili ya jina la Yesu.
This woman did not know about the name of Jesus.
Alikuwa ni mshirika wa kanisa la dini, lakini hajafunuliwa Yesu ni nani.
She was a member of church of religion. But Jesus not revealed to her.
Kulisikia sikia jina la Yesu halitoshi.
You hear the name of Jesus is not enough.
Anasema kuna siri ambayo mataifa hawajajua, na anasema siri hiyo ni Kristo.
He said there is a mystery that the Gentile don't know. And he said this secret is Christ.
Nataka nikwambie, dunia ikimjua Yesu, vibaka hatutakuwa nao.
I want to tell you, if the world knows Jesus, we don't have pickpockets.
Dunia ikimjua Yesu, wagonjwa mahospitalini hatutakuwa nao.
When the world knows Jesus, sick people in the hospital won't be there.
Hata we mwenyewe ukimjua Yesu, utaenda kuondoa watu Muhimbili.
If you know Jesus, you'll go take people out of Muhimbili.
Yes, because you will understand the power, mamlaka Yesu alionayo.
Ndio. Sababu utagundua nguvu, authority of Jesus.
Sasa angalia siri hii kubwa namna hii ambao bosi wako yamkini hajajua, wewe umejua.
So see, these mighty secrets that your boss peradventure don't know.
Ambayo mama yako, baba yako, wajomba zako, ndugu zako hawajajua, wewe umejua.
That your father, your uncle, your don't know, but you know it.
Uko salama namna gani?
How safe are you?
Sasa jaribu kuangalia.
So imagine, please imagine how many people who are in the world, they've not known Jesus, and you have got the grace to know Jesus.
Naomba ukae hapo uangalie. Ni watu wangapi walio duniani hawajamjua Yesu, na wewe umepata neema ya kumjua Yesu. Yule mama sio kwamba alikuwa aingi kanisani.
That woman, not that she did not come to church.
Hello? Anaingia kanisani, wanamhubiria, lakini alikuwa hamjui Yesu.
She used to go to church, they preach, but she did not know Jesus.
Wachawi walipokuja kuchukua mume wake,
When the witches came to kill the husband, she could not say anything.
hakuweza kusema chochote. Anasema kuna siri, na siri kuu ni Kristo.
She said there is a secret, and the main secret is Christ.
Kwenye ufalme huu, kabla hatujajua chochote, tunamjua Yesu.
In this kingdom, before we know anything else, we know Jesus.
Nataka nikwambie, no matter how deep you be, before you know Christ, you are deceiving yourself.
I won't tell you, haijalishi utakuwa na kina kiasi gani, kabla hujamuona Yesu unajidanganya mwenyewe, kwa sababu siri kubwa in this kingdom of God is Yesu Kristo.
Kwa sababu the main secret kwenye huu ufalme wa Mungu, it is Christ. Anasema siri hiyo ni Kristo.
He said this secret is Christ.